Ndio. Mheshimiwa Rais, hapo hapo katika upande wa elimu, kwenye tathmini yako umezungumzia swala la juhudi kubwa zilizofanya za wanafunzi wengi sasa wanasoma bure, na swala la madawati pia sasa juhudi zimeeleweka, lakini wengi wanazungumzia swala la ubora wa elimu na wanakubali kwamba kweli hali ya ubora wa elimu nchini kwetu hasa katika hatua za mwanzo na kuja mpaka chuoni huku si nzuri, na labda hasa tatizo liko kwa kuangalia swala la walimu. Walimu kidogo wanaonekana hawajapata juhudi za kuimarishwa ili wakaweza kutekeleza kazi hii ambayo kwa kweli ni ya moyo katika hali ya ubora zaidi. Hili nalo unaliangalia vipi?
Ndugu Muhando, swala la ubora wa elimu ni swala mtambuka. Bahati nzuri na mimi ni mwalimu, kwa hiyo ninalifahamu na nimeliishi. Lakini kwa sasa hivi swala la ubora wa elimu katika nchi yetu limeanza kubadilika, limeanza kutoa mwelekeo chanya, na ndio maana ukiona hata katika matokeo ya mwaka huu kwa shule nyingi ambazo zimeshinda, ukiangalia zingine wala sio shule za private. Mpaka Katavi kule, mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa mitano bora katika nchi hii. Mkoa wa Geita ni miongoni mwa mikoa bora iliyoshindisha katika nchi hii. Nafikiri Geita imekuwa ya kwanza au Katavi, kitu kama hicho. Lakini ukiangalia katika maeneo kule, si kwamba shule zote ni za private. Kwa hiyo ubora umeanza kupatikana. Lakini serikali yangu ya awamu ya 5 inatambua umuhimu wa walimu. Nilisikia hoja moja mtu anazungumza kwamba kama mmepunguza wafanyakazi hewa 17, kwa nini mishahara bado iko almost the same, kwamba mnalipa bilioni 500 na kitu, 560 na kitu. Siku za nyuma, kwanza madai ya walimu mengi tulikuwa tunadaiwa. Mpaka sasa hivi ninapozungumza tumeshalipa madai ya walimu 63,500 na tukalipa bilioni 22.6. Bado kuna madai ya walimu 39,000 ambayo yana thamani ya bilioni 23. Tunayafanzia uchambuzi, kwa sababu siku hizi ukiletewa tu kila kitu unalipa, utaingia mkenge, Waswahili wanasema. Kwa hiyo tunafanya uchambuzi, hayo nayo madai nayo tuweze kuyalipa, kwa sababu kuna mambo mengi mno humu yalikuwa yamechomekwa chomekwa. Palikuwa promotion zimesimama, watu wengi walikuwa hawapati promotion yao, walikuwa wanadai errors. Na ndiyo maana katika hizi fedha zinazolipwa kwenye mishahara zingine tumelipa madai ya watumishi mbalimbali, kwa mfano walikuwa wanapata promotion. Lakini sio kwamba ajira zimesimama. Wakati tunatangaza ile miezi miwili ya kuhoti kidogo, palikuwepo watu waliokuwa wanamalizia kozi zao, palikuwepo wanajeshi, palikuwepo polisi. Usingeweza kuambia wamemaliza basi uweze ukawaingiza mle ndani. Usiniambie ni idadi gani, kwa sababu nitakuwa nimetoa siri. Lakini lazima wamelipwa mishahara. Kuna madai ya pensions funds ambayo yalikuwa hayajalipwa tangu mwaka 2011. Tulipoingia mwezi wa 11 tukalipa bilioni 187. Tulipofuata tukalipa bilioni 89. Tunaendelea kupunguza hilo. Unajua ndugu zangu, kuongoza ni kazi kubwa sana. Nilikuwa na bipu, simu ikakatalia kule ikajipiga, ningejua nisingeomba. Kwa hiyo tunashughulikia haya madai.
Na ndio maana wengine si walimu tu, wengine wanadai kule, mbona tawala za mikoa kule fedha haziendi? Tumepeleka bilioni 177. Tofauti ni kwamba watu walizoea kuwa tunapeleka fedha za chai na za kula kula. Sasa hela ni lazima kila moja hela iwe monitored. Walizoea kwenye OC unapeleka mahela tu, halafu yanakuwa ya chai, kuzunguka, kufanya nini, trip, they will never see it again. Na ndio maana wengine wanatumia hela haziko huko. Mbona kwenye mwenge walijipanga wote kwenda, walitoa wapi nauli? Mambo mengine is so simple. Fedha zinapelekwa, lakini si zile wanazozitaka wao. Kwa hiyo ni lazima tu, ndugu zangu waandishi, mjaribu kuwaelimisha Watanzania kwamba tunaenda mwelekeo wa tofauti kuliko ule tuliouzoea kwa miaka karibu 50. We have to change. Kama kweli tunataka nchi hii iende kwenye mwelekeo unaotakiwa. Tusipotaka kupanga ni kuchagua, tuamue mnavyotaka. Lakini mimi nafikiri ndani ya serikali yangu tumeamua kufanya hivi kwamba development project ni lazima iwe 40% badala ya 26%. Kwa sababu ukishaweka development project 26%, maana yake fedha zote zitakuwa ni za kula. Tumekula mno miaka iliyopita, imetosha. Sasa tufanye kazi. Ni lazima tubadilike, na huo ndio mwelekeo. Kwa hiyo haya madeni ambayo ni halali, madeni ya walimu, madeni ya wafanyakazi mbalimbali, tunaendelea kuyaangalia na kuyachambua na kuyalipa. Na kuna madeni mpaka ya makandarasi. Tulipoingia makandarasi walikuwa wanadai karibu trilioni 2. Kwa sababu tulitengeneza sana barabara nyingi, madaraja mengi, wakawa wanadai, na ndio maana makandarasi wengi walianza kusimama kazi. Sasa hivi kila kandarasi wanafanya kazi, tumeshalipa hela nyingi tu za kutosha. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuifanya nchi hii iwe kimbilio la kila mmoja. Tunafanya hivi kwa niaba yenu. Tunafanya hivi kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na Tanzania mpya. Tumesemwa mno, tumechekwa mno.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Sawa.